So it's day 8 after the cessation of movement in Eastleigh and in Old Town in Mombasa. The residents are still locked within there. Only essential services are allowed. They're the ones who can, they cannot come out of where they are, but essential services like food can come in and water can also come in, but they cannot leave. It's supposed to take place for about 14 days now, but so far it's on day 8. And we want to speak to the people who are inside the lockdown so that they tell us what the experience is like. And we're starting from Mombasa, where Timberland Athman is joining us live from Mombasa. Timberland, asante sana kwa kutupea wakati wako. Unaendelea vipi mwanzo katika hiyo lockdown ya Old Town?
Asante sana ndugu yangu hapo studio. Kusema kweli, lockdown ni kitu ya kujitolea. Ukikaa kwa nyumba, wewe ni mtu umehustle, unatakikana utoke kila siku, umezoea kutoka. Ukiangalia nje unaona tu kwa dirisha, unaona tu mtu mmoja mmoja ama securities wanapita. Kusema kweli ni kitu ambayo takikana mtu ajitolee. Unaona hata mimi ndevu zangu sijanyoa for almost now more than 10 days. Hata nimezeeka na mimi ni kijana mdogo tu.
Yeah. Lakini ni nini haswa inakutatanisha ikiwa familia hivi kidogo, ni nini haswa inakutatanisha na hiyo lockdown ya Old Town?
Oh, kitu ambayo inatuletea shida kwa hii lockdown ni kuwa facilities bado, kusema kweli, serikali ilikuwa haijajipanga na hii lockdown, ama kulikuwa kuna push up mahali ambapo ilikuwa inasemeka wamepush mpaka wakatufungia sisi watu wa Old Town, sababu kuna mambo mengi, kwa sababu most of us we are staying with parents which are all they are past 60 years old. So hawa wazazi kama hawa, you see, ni watu wa pengine walikuwa wamepata ugonjwa wa kisukari, then hapo hapo wengine wako na maradhi ya pressure. Kusema kweli, mtu kama mimi ndio sasa nitoke ni sustain niende nje niende nianze kutafuta daily food ile, nikipata kidogo na mimi nikimbilie niende chemist niwachukulie dawa zao za pressure, niwachukulie na dawa zao za ile kisukari. Ile lockdown ilikuja very fast, yenyewe tunasema surprisingly. Tukiangalia wazazi wako na sisi kwa nyumba, ile chakula ambayo tulikuwa chakula ambayo sustain kidogo ni chakula ambayo itatusustain sisi kidogo. So hii mambo ya lockdown hapa Mombasa ni kama tunaona ni kama punishment, kusema tu kweli. Sisi tumekaa ndani, lazima tufuate amri ya serikali mpaka na hatuna kitu ambayo tunaweza fanya hapa.
Na kwa sasa Athman, hizo dawa ambazo wazungumzia unazipata kweli?
So far
Chakula mnayo?
itabidi tu accept na tumesha accept. Now is eighth day, siku ya 8, na tunaona tunateremka, na tumesikia rumors pia they are going to lock us again. Hata hizi siku 8 ni kidogo, wanasema watatuongezea more days, eh?
Yeah.
Kama tu kweli.
Athman, ikiwa masiku zikiongezeka mtaweza kusurvive kweli? Maanake unaongea juu ya ukosefu wa chakula, madawa hamna.
Mi naona sasa hiyo itabidi tu fume tutoke nje. Si tunaona wenzetu Eastleigh pengine kwa runinga wameanza vurugu vurugu. Sisi hatuombi kufanya vurugu, but tunaona itakuwa ni more than punishment to us, kwa sababu tunaona tuko ndani ya manyumba, si tumezoea kutoka kuhustle, kutafuta daily life yetu, kusustain maisha yetu na kuangalia parents wetu. Lakini mi ningeomba serikali waangalie sana hii story hapa kwetu Old Town. Hapa kwetu Old Town sisi tumepakana sana na tumepata wageni wengi sana for almost now 15 years. Kuna wageni wako hapa ndani ya Old Town wanaingia wakitoka kutoka ng'ambo, unaona, na wengine hata wako hapa ni kama migrant, eh?
Yeah. Yeah.
So wajaribu sana serikali wajaribu kuconsider kitu kama hicho, kwa sababu sisi wazaliwa ama wakaaji hapa Old Town ambao hapa ndio kwetu tunapata shida kwa sababu wao wakiingia kutoka ng'ambo ndio wanatuletea vitu kama hivyo. I heard kuna watu waliingia last 3 months ama 2 months and a half, Walivyosikia kutakuwa na lockdown America ama London, wakarudi zao wapi?
Yeah.
Europe.
Yeah.
Waliporudi Europe wakatuachia sisi sasa hizo macovid zikaanza kuspread hapa kwetu. But si
Lakini kidogo Athman, kuna wale ambao hawataki kupimwa, lakini hiyo ndio shida. Serikali inasema mnakubali kupimwa sasa.
kupimwa sisi hatujakataa, tuko tayari, lakini the problem is tunaangalia examples za wale waliopimwa. Kuna watu waliopimwa almost 120 people. Tukiangalia katika wale watu waliopimwa, you cannot say 80 ama 65 people watakuwa positive. Seriously. Kuna watu walipimwa wakapigiwa simu wakaambiwa, "Ah, we are very happy tumepata result negative." Wakashukuru Mungu, wakainua mkono juu, wakasema, "Okay, sisi tuko sawa." Then after 2 days or after the next day anapiga mtu mwingine simu, anapiga simu akisema, "Ai, sorry, wewe ni Athman Timberland? Yes. Tumepata result zako, tumeangalia tena, tumepata uko positive. Sasa jitayarishe, leo time fulani tunakuja chini kukubeba, unaishi na nani kwa nyumba, nini." Unaona vitu kama hizo. So hizo ni vitu ambazo zinashtua watu.
Yeah.
Huwezi kuwa na result mbili, unaona? So hiyo ndio watu wanapigana hapa wakisema kuwa wanaogopa kupima, unless kuna mtu anasema twende hospitali tutoe gharama yetu, tukae tukiona result hapo hapo baada ya tushapimwa.
Yeah. Aya,
Sasa result zinatoka.
Athman, hebu nieleze kwa siku ratiba yako inakaa vipi? Ukiamka asubuhi wafanya nini? Unaweza toka nje, unaenda umbali ya kiasi gani? Ratiba yako inakaa vipi kwa siku?
Yes. Mimi kusema kweli, mimi ni clearing and forwarding nini by professional.
Yes.
Kawaida huwa naamkanga asubuhi 5, naenda mosque 5:30, nikimaliza narudi kwa nyumba kidogo, naangalia vitu ndogo ndogo za kushughulikia watoto wakijitayarisha kwenda shule. Nikitoka hapo naingia kwa gari yangu, naenda ofisi around 8:30. Nikifika ofisi 8:30 napanga kazi, kama kuna kazi ambazo tuliacha jana tunaendelea. Nikitoka hapo kama kuna kazi ya field natoka. Most of the time mimi utaniona niko field na nikisustain, then niko na vidukaduka huku vinaendelea endelea Mombasa. Nikianza kufuatilia wafanyakazi wa duka au kama kuna upungufu wa kitu kwa duka tunajaribu kuweka. So kusema tu kweli, mimi naweza toka kwa nyumba around 8 ama 7:30, nikirudi narudi 10 every day, isipokuwa weekends. Weekends kidogo nakuja mapema kwa sababu kwa sasa mimi niko lockdown, ni kama ambaye sasa nilioa bibi na niko na watoto na ni kama niliolewa na serikali pia, niko ndani hapa.
Na kwa sasa? Na kwa sasa? Lakini sasa we waona suluhisho ni nini sana sana? Suluhisho kabisa kutoka hapa sasa ni nini mwanzo? Kwa sababu kuna hiyo ugonjwa bado yaendelea kuenea kwenye jamii, na pia wasema huko lockdown kidogo makosa chakula, madawa. Suluhisho ni lipi haswa?
Suluhisho kusema kweli, upande wetu wa Old Town, sijui sehemu zingine outside the region, eh? Lakini kusema hapa kwetu Old Town, mi ningependa serikali wajaribu kufanya mambo ya census, eh? Waje kwa manyumba. Wajua kuna watu wanaishi ndani ya hii Old Town, nakwambia tena ni migrant, ni watu ambao wametoka kama ni upande za Somalia. Panya route za kuja Kenya ni nyingi sana kutoka Somalia, especially Mombasa. Watu wanaona ni mahali rahisi sana watapenyesha. Kuna watu tunaishi nao hapa ndani ya Old Town hawana ID, hawana any document, wamekaa tu hapa kutoka wakiwa wadogo mpaka wamekuwa watu wazima. Then kuna jamaa zao wanakuja from London ama from America au kutoka outside the country. Wakiingia hapa ndio pale wanatuletea ugonjwa kama huo, unaona? So mi ningependa serikali kwanza, upande wetu wa Old Town, waje wajaribu kusensitize watu waingie before watupime ama before waanze kusema kuwa ni lazima watu wapime, wasensitize kila mmoja atoe identification yake, waonyeshane waliingia lini Kenya. Umeona?